Wiki jana kama alivyosema Mfalme kwamba tulikuwa tukizungumzia pande tu ama upande wa matayarisho ya mtihani huno wa gredi ya 6 na pamoja na ule wa KCPE. Kwa hivyo wiki hii ama kwenye funzo la leo ni kuzidishia tu pale tulipoachia. Tungependa tu tuangazie sehemu za utahini wa karatasi ya Kiswahili, na kwa mtazamaji hasa mwanafunzi, hatutakuhakikishia wala kukulazimishia kwamba atakayazungumza basi ndio yatakayotahiniwa. Hapana. Hii ni mbinu tu inayotumika na wale watahini na ni mfumo wa kawaida tu ambao wewe kwa mwanafunzi umeambiwa na kutaarifiwa na mwalimu wako pale nyumbani au pale shuleni. Kwa hiyo tunapoiangalia karatasi ya Kiswahili kwa jicho la tatu, jicho la kwanza, la pili, la kwanza unalo mwenyewe mtazamaji, kwa maana ya mwanafunzi, kwa sababu unajua namna karatasi ilivyo. Jicho la pili sasa ni namna ya kukisia kipi ndo kipi, kisha jicho la tatu ni vipi utakavyofanya ama ni vipi utakavyojibu au yajibu yale maswali. Kwa hivyo tunapozungumzia kwa mfano karatasi ya Kiswahili, tunajua sote kwamba imegawika katika sehemu nne kuu. Sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya vihasho, sehemu ya mwanya au mianya, kisha au vile vile unaweza kutumia neno jingine kwamba sehemu ya mapengo, kwamba mwanafunzi anapewa kifungu kisha anaulizwa ama anaambiwa aweze kujazia au kufidia majibu sahihi yatakayoleta urari au usawa wa kifungu kicho hicho alichopewa. Kisha sehemu ya pili ni sehemu ya kutathmini endapo mwanafunzi anaelewa bayana matumizi ya msamiati na vile vile matumizi ya sarufi. Tunapozungumzia sarufi, mtazamaji hasa mwanafunzi, lazima uelewe kwa mfano aina za maneno. Tunapozungumzia aina za maneno, kuna nomino, kuna vivumishi, kuna viwakilishi vitenzi, kuna vihisishi, kuna viunganishi, kuna vihusishi, vielezi, na vile vile kuna baadhi ya sarufi, kwa mfano matumizi ya viambishi mbalimbali, matumizi ya kiambishi kwa, ni, kiambishi ali, cha wakati na kadhalika. Kwa hiyo vile vile kuna matumizi ya vikanushi, ukanusho, vinyume. Vile vile kuna matumizi kwa mfano pale kwenye sarufi tu, umoja na wingi, matumizi ya virejeshi ndisi na kadhalika. Kwa hivyo ni jukumu lako mwanafunzi uweze kuitengeneza ratiba yako sawasawa kwenye sarufi. Mfano tukija kwenye sehemu ya msamiati, mwanafunzi kufikia sasa hivi tunapozungumza kwenye dawati la lugha ni kwamba unastahili kwa uwepo wako mwenyewe, hasa achia mbali hata mwalimu wako wa Kiswahili, wewe mwenyewe uweze kuelewa matumizi ya au maana mbalimbali ya msamiati. Kwa mfano kama ni msamiati wa shuleni, msamiati wa mahakamani, msamiati wa magonjwa, msamiati wa wadudu, vimelea, au vikembe, msamiati wa pale pale jikoni, msamiati wa hospitalini na kadhalika. Kwa hivyo utakapoelewa kila maana ya neno na maana yake, basi utakuwa tayari kwa kulikabili swali lolote utakalotahiniwa kwenye sehemu hiyo. Kisha tatu, kuna ufupisho ambao samani ufahamu ambao wiki jana tulizungumzia. Kwa wale wa mitandao unaweza kufuatilia ukaangalia tulizungumzia kuhusu nini, ufupisho unastahili kufanywa nini. Kisha sehemu ya mwisho ya nne ni uandishi wa insha. Sasa hapo hapo pa insha, mwanafunzi naambiwa ama naamini, sitaki kukisia kwamba naamini kwamba umefundishwa na mwalimu wako au umejifundisha wewe binafsi. Kwa mfano kwa wale wanafunzi wa darasa la 8, umeelekezwa sawasawa kuhusu insha za kawaida na vile vile insha za kiuamilifu. Insha za kawaida kwa sababu zina uhuru kwa mwanafunzi, anaweza kuandika atakavyo mwenyewe kwa kubuni maudhui yake pamoja na mada zake na kadhalika. Lakini insha za kiuamilifu kutokana na sheria na utaratibu wake. Kwa hivyo hapo mwanafunzi basi itamlazimu azingatie sheria za insha hiyo. Kwa mfano insha ya kiuamilifu, mfano kuna insha ya barua ambayo ina muundo wake tofauti, insha ya kwa mfano insha ya hotuba ina muundo wake tofauti, insha ya methali ina muundo wake tofauti. Kwa hivyo hayo ndiyo tutakayoyazungumzia kiduchuduchu tu kwenye somo letu.
Hivi nakumbuka wakati wangu ule wakati wa karatasi ya Kiswahili na shapokezwa Alafu nikaambiwa sasa na ruksa kuligusa. Nikaona pale juu kwanza, soma maagizo. Kuna umuhimu gani Mwalimu Fredi kwa mwanafunzi kwanza kuyasoma yale maagizo kabla ya kuzamia shughuli nzima ya kusoma kifungu na kuanza kuyajibu yale maswali?
Ya mtihani. Unanikumbusha kwenye maandiko matakatifu, yupo mhusika mmoja akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba yule ni, nafikiri ni mfalme Saulo.
No.
Alipoambiwa kwamba anaenda kupigana na Wafilistini, akaambiwa mojawapo sheria ni kwamba mnapopigana hakikisha mnaharibu kila kitu. Lakini Saulo akakosa kumakinika kwenye sheria hizo ama amri hiyo ya Mungu. Yeye badala ya kuangamiza kila kitu, tunaambiwa kwamba alihifadhi baadhi ya kondoo wanono wanono, na vile vile akamkabili yule ama akamshika yule mfalme wa Filistino, akaitwa mfalme King Agag ama Agag. Kwa hiyo nikirejelea kwenye swali lako, mwanafunzi anapoambiwa kwamba nenda ama jibu ulivyojibu ama jibu ulivyo soma na ujibu ulivyoulizwa, ni sawa na yule aliambiwa afanye alivyoambiwa, sio kwamba afanye anavyojua yeye.
Ndio.
Sasa hapo basi moja kwa moja maelekezo yangu yanamwelekea mwanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi ameambiwa vizuri kwamba soma na ujibu kulingana na maagizo, sio kulingana na anavyojua yeye.
Ndio.
Na ndio maana kufikia sasa hivi hawa wanafunzi takriban milioni 3.3 tayari wana majibu.
Ndio.
Wanachokisubiria ni maswali peke yake. Kufikia sasa hivi wana majibu, hawana maswali, wana majibu peke yake. Kwa hiyo wanachosubiri hawa wanafunzi ni maswali.
Naam.
Na kwa kuwa kwamba kwa mfano nikitoa mfano, nani asiyejua kwamba sungura ama Shibli ni mtoto wa sungura? Lakini sasa tunasubiri swali liulize, litauliza nini? Ni kitu ambacho sisi hatujui. Tunajua kwamba kwa mfano tunajua kwamba tunapozungumzia diro ni sehemu maalum ya pa kufanyia ama pakulia kwa pale shuleni, maarufu dining hall ndo diro sasa, sio?
Ndio.
Kwa hivyo tunasubiri swali, huenda swali likakuuliza mahali special pa kulia pale shuleni panaitwaje?
Naitwaje?
Au ni neno lipi au ni maelezo yapi yanayoelezea faafu maana neno diro? Kwa hivyo kwa ufupi, mwanafunzi unapoambiwa soma maswali yafuatayo kisha ujibu kulingana na namna kila swali lilivyoulizia. Tafadhali mwanafunzi, usije ukaujibu unavyojua wewe, jibu namna ilivyo kwenye swali. Kwa hivyo nikirejelea pale pale kwenye swali lako, yale ni maelezo muhimu kwa mwanafunzi, na pia namsisitizia mwanafunzi, soma kila swali ili sasa, je, swali lenyewe linataka nini? Kumbuka jibu analo, ni wewe mwenyewe kuliweka panapo stahili. Kwa mfano, najua tutazungumzia ama tulizungumzia wiki jana kuhusu, nikigusia ama nikitumia kama mfano tu kuhusu kujibu maswali ya ufahamu. Mwanafunzi ameulizwa ipi si sifa, kumaanisha zote ni sifa ila moja tu.
Naam.
Kwa hivyo tayari ana majibu, ni wewe kujibu sasa swali. Kwa hivyo mwanafunzi, jibu swali. Kumbuka kila swali limegusia sehemu tofauti tofauti. Huenda swali la kwanza linagusia kuhusu sarufi, ila sarufi gani? Ni sarufi kuhusu matumizi ya kamusi au mpangilio wa maneno kwenye kamusi. Huenda ni sarufi, lakini nazungumzia kuhusu nomino ama aina za maneno. Sasa tena hapo chini ya aina za maneno labda ni nomino, na sio nomino moja kwa moja, labda ni mojawapo ya nomino. Umeulizwa ipi ni nomino dhahania, labda umeteremshwa hadi kwenye nomino dhahania. Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi kujibu kulingana na swali. Na tajibuje? Kwa kurejelea sasa swali lako ulivyosema mfalme kwamba ameelekeza vizuri, soma maelezo ama soma maelezo haya na ujibu kulingana na namna swali linavyotaka.
Na pale kwenye sasa mwanafunzi sasa tayari kabisa ashasoma yale maagizo tena kwa makini sana mwalimu kaka Fredi. Sasa kipo aidha kikawa kifungu kimoja ama vifungu viwili, akaambiwa asome vifungu hivyo, kisha amepewa pale majibu. Sasa pale sijui tupite kwa haraka haraka kidogo, Anaposoma mwanafunzi kifungu, je, anaweza akasoma na kuweka ile dash kama ilivyowekwa ama lile pengo kama lilivyowekwa, ama asome akirejelea jibu, asome akirejelea majibu kisha baadaye aanze kujibu?
Naam.
Ni vipi njia mwafaka kwako wewe kama mwalimu na mtaalamu mwanafunzi anafaa kutilia maanani anaposoma kifungu?
Bila shaka kwa mfano ningependa sana kama mwelekezi wetu Papa Hiran na atatutafutia kifungu chochote tu cha vihasho 1 mpaka 15.
Naam.
Kwa mwanafunzi wa darasa la 8 hasa, hawa wa KPSEA bado hatujaona mfumo wa utahini wao.
Naam, naam, naam.
Ila haya tuliowafundisha tu nafikiri ndio haya tu. Kwa hiyo hebu tuangazie hasa mtihani maalum, ni uche maalum tu kwa wale wa darasa la 8.
Naam, naam.
Mara nyingi tumezoea kwamba hicho kifungu kina maswali 15 na vile vile kifungu kicho hicho kimegawika kwenye sehemu mbili kuu.
Naam.
Sehemu ya kwanza inakadiria kama swali la kwanza hadi la 9 ama 10 pale. Kisha sehemu ya pili aidha 10 ama 11 hadi 15. Kwa hivyo mwanafunzi anapopokea swali ama anapopokea karatasi samani, kwa jambo la kwanza yeye kulifanya ni kusoma kifungu au kifungu kizima. Asisome vifungu vyote kwa pamoja, atapotoka.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu kila kifungu kina maelezo tofauti ama maudhui tofauti na hicho kifungu kingine. Kwa hivyo kuna vifungu viwili vyenye maudhui tofauti, maudhui kinzani, hayafanani. Kwa hivyo asome atakapopewa karatasi yake ya kwanza, asome apitie hicho kifungu kwa zaidi ya mara tatu. Ni sawa tunaofahamu. Mara ya kwanza asome pasipo kutia majibu, asome tu moja kwa moja aelewe, je, kifungu hiki kinazungumzia nini.
Naam.
Mara ya pili basi itamwelekezea yeye kwa maana ya mwanafunzi kuweza kutambua anachojaribu kumaanisha nani mtahini.
Ndio.
Kwa hivyo anamaanisha nini? Amekupa hiki kifungu ili ujaze. Tayari amekuelezea hadithi nzima, ila yeye amewachawacha tu vijinafasi nafasi ili wewe uweze kufidia.
Ndio.
Na kwa nini uweze kufidia? Siku zote huyu mtahini anapotahini mara nyingi huwa anatahini sehemu mbalimbali. Ukiwa makini anaweza kutahini. Kwa mfano unapoangalia kwenye karatasi ya mwaka 2010 alivyotudokezea pale mwelekezi, ni kwamba utaona kifungu cha kwanza kinazungumzia maudhui tofauti. Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi sasa kuweza kuangalia, je, huyu mwanafunzi ama huyu mtahini anakisia nini? Ni ujumbe wake upi ambao unasalama unarejelewa kwenye kifungu hiki?
Ndio.
Kwa hivyo baada ya kusoma kwa mara ya tatu, sasa mara nne anaweza kusoma akifidia fidia nini? Ama akijaribu kukisia tu ni kipi kinaweza, kipi kinaweza. Kwa hivyo hilo pia linamwezesha mwanafunzi kuwa karibu na jibu lake.
Ndio.
Kwa hiyo kisha baadaye kwa mara sasa ya tano ama ya nne, kulingana na namna mwenyewe atakavyoelewa kwa wepesi, asome kifungu kisha ili aweze kujibu jibu lake sahihi asome hadi mwishoni mwa wazo la mtahini.
Lakini kwa kasi gani mwalimu Fredi? Kwa kasi gani? Kwa sababu pia muda nao hatunao wa kutosha. Sababu kuna wanafunzi wengine ambao pia nao ndio wepesi kwa kusoma kama ilivyo kwenye kiwambo. Kuna wengine wanakwenda taratibu na muda uliopewa labda ni dakika, labda tuseme dakika 80 ama dakika 90 vile.
Vizuri. Nafikiri kabla ya kulijibu swali, unajua muda unategemea na namna mwanafunzi alivyoelewa. Kwa mfano, hebu tuangalie kifungu hiki, sio?
Ni kweli. Ndio.
Mwanzoni uliuliza swali la yale maelezo.
Ndio.
Soma vifungu vifuatavyo. Vifungu, mwanafunzi angalie, hajaambiwa ni kifungu, ni vifungu kwa maana ya viwili, sio?
Naam.
Kisha vina nafasi 1 mpaka 15. Kwa kila nafasi mwanafunzi amepewa majibu 4 bora. Aweze ni 4, ila kuna jibu ama kuna jibu moja bora.
Mwafaka na.
Kwa hivyo majibu 4 hapo, chagua jibu lifaalo zaidi kati yale uliopewa. Kwa hivyo hapa mwanafunzi ameambiwa kwamba yote ni majibu kulingana na mtahini. Yote ni majibu kulingana na nini? Mtahini. Ila kuna jibu bora sasa. Hilo ndilo litakalo sahihishwa sasa, ambalo mwanafunzi anastahili kuliteua. Kwa mfano ukiangalia hiki ni kifungu cha kwanza kwamba nilikimbia kadri kiasho nikiacha kiasho ya jasho kudondoka kipajini. Unakumbuka nikisema kwamba mwanafunzi asome hadi mwishoni mwa wazo la mtahini. Sasa wazo la mtahini hapa linaishia hapo kwenye kitone kwamba nilikimbia kadri Kisha nikiacha ya jasho kudondoka kipajini. Kwa hivyo hapo ndo mwisho wa wazo, kipajini ndo mwisho wa wazo yani la mtahini. Sasa tunachukulia kwamba mwanafunzi amesoma zaidi ya mara 4 mara 3 hapa au mara 5. Kwa hivyo ameelewa sana anajibu swali. Nilikimbia. Wakati mwanafunzi anajibu swali lazima azingatie hiyo sentensi mwanzo inazungumzia nini, nani mhusika kwenye sentensi hii. Kwa hivyo ukiangalia hapa nilikimbia, kwa moja kwa moja ni nafsi ya kwanza umoja, mimi ni nilikimbia, nili. Alafu naangalia vile vile viambishi vya wakati. Kwa hivyo kuna kiambishi li hapa kwenye kitenzi chetu cha mwanzo kimbia. Kwa hiyo tunapata nilikimbia kumaanisha wakati uliopita. Kwa hiyo ni wakati uliopita, sio wakati wa sasa. Nilikimbia kihasho nikiacha. Sasa unapoangalia sasa kwenye viteuzi vyetu tayari umejua kiteuzi kinastahili kuafiki nini hapa. Nilikimbia, unapoangalia kiteuzi cha kwanza, nilikimbia ningeweza. Kwa hivyo hicho tayari kinadondoshwa kwa sababu nge mara nyingi inatumika unaporejelea hali tegemezi.
Naam. Na ndio maana samahani kukuchachawiza, na ndio maana nikakuulizaje, ni hatari gani kwa mwanafunzi kusoma nilikimbia kadri kiasho nikiacha hivyo hivyo, kisha aje tena ani arejelee majibu?
Naam. Kisha
Je, kwako wewe mwalimu utamshauri kwamba asome kifungu hadi kitone cha mwisho kabisa, alafu kisha baadaye ndo aje tena akisome akilinganisha maswali, ama asome apate wazo la mtahini katika labda sentensi ya kwanza, aangalie majibu, alafu arejee kule juu tena asome tena, ama akisoma akikamilishe ndo baadaye aanze karibu kulinganisha sasa maswali na maswali ya mtahini na majibu yale yaliyopewa.
Sawia, nafikiri tunafanana tu.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mwanafunzi anastahili kusoma kifungu hicho zaidi ya mara kama mbili.
Naam.
Na mara mbili ni vipi? Asome kifungu kizima. Kwa mfano kama hiki tulichopewa kina swali la kwanza hadi 8.
Naam. Naam.
Kwa hivyo asisome hadi mwishoni mwa sentensi, asome kifungu kizima. Kwa mfano mwelekezi akituregeshea pale kwenye kiombo chetu, utaona sasa hapa asome kwa mfano, nilikimbia kadri kiasho nikiacha kiasho ya jasho kudondoka kipajini.
Naam.
Kuna nukta pale. Kwa hivyo sikujua kilichonipeleka kiasho humo. Daima babu yangu alikuwa kiasho dhidi ya kuchezea karibu na mabaki ya nyumba zilizobomoka. Kiasho niliyapuuza maneno yake. Sasa kiasho na hatari ya kuwa kitoweo kiasho mnyama kiasho. Kwa hivyo asome hivyo hivyo kama mara mbili ama tatu, yani kulingana na namna mwenyewe atakavyoelewa. Kwa mfano hapa tayari hata mimi nimesoma mara ya kwanza tu, lakini najaribu kuvuta taswira fulani, taswira kwamba huyu kuna mhusika hapa amechezea karibu na nyumba, karibu na nini, na mabaki ya nyumba, mabaki ya nini, nyumba, Kwa hivyo kisha tunaambiwa kwamba kuna hata fulani niliyapuuza maneno yake.
Naam. Naam. Nyumba zilizobomoka bomoka vile.
Sasa deshi ama kihasho ama pengo na hatari ya kuwa kitoweo kiasho mnyama kiasho. Kwa hivyo hapa mwanafunzi anaposoma hivyo hivyo hiki kifungu, kwa kadri ya namna mwenyewe atakavyoelewa, basi anaweza kutathmini, kuna kitu kinajaribu kuzungumziwa hapa. Mwanafunzi anaposoma kifungu hicho, jambo la kwanza ni kwamba baada sasa ya kusoma kama mara mbili tatu, kuna maswali ya mwenyewe kujifunza ama kujijibu mwenyewe.
Ndio.
Jambo la kwanza, kifungu hiki kimeandikwa wakati upi? Ni wakati uliopita, kwa sababu kitendo hiki ama kwenye kifungu hiki kuna matumizi ya kiambishi li cha wakati uliopita. Nilikimbia kadri ya niki ya jasho kudondoka kipajini, sikujua kili, unaona kilicho nipeleka, kumaanisha kifungu hiki kinazungumzia wakati uliopita.
Yeah.
Kwa hivyo ujapo kwenye viteuzi moja kwa moja, angalia, anza kupitia hivyo viteuzi pia.
Ndio.
Kwa mfano cha kwanza, nilikimbia kadri, kuna ningeweza, udondosha tu, unadondosha kwa kutumia maelezo yako ama kwa nini unadondosha kiteuzi cha kwanza. Nilivyoweza, niliweza, niliyoweza. Kwa hivyo hata ukiangalia jibu la kwanza, nilikimbia kadri, kwa hivyo ni wewe ndiye unayejizungumzia.
Naam, naam, naam.
Unaona? Kwa hivyo Hapo pange matumizi ya kiambia hali tegemezi moja kwa moja utadondosha, kwa sababu hakuna kitegemezi kingine pale mbele. Kwa hivyo hicho nikidondosha tu. Alafu kuna nilivyoweza, kisha niliweza. Kwa hivyo hakuna kirejeshi hapa. Hakuna kirejeshi kwa sababu unajirejelea wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hapo kwa kisha kuna niliyoweza, hapo kuna matumizi mabaya ya sarufi, niliyoweza badala ya nilivyoweza. Kwa hivyo kwa ufupi, kuna baadhi ya majibu ni wazi kama pango la
Aha. Kidogo tu mwalimu, na wakati mwingine mwanafunzi huchangamkia sana kama tofauti iliyopo kati ya nilivyoweza na niliyoweza, akajipata kwa bahati mbaya amekosea, kwa sababu labda akisoma kwa upesi bila makini anaweza akajipata ameweka niliyoweza badala ya nilivyoweza. Sasa pia hebu nisaidie hapa.
Na kweli tukija sehemu hiyo hiyo tukisalia pale pale, unajua mtahini huwa anajua fikra za mwanafunzi tu kama ulivyoleta, maana swali hilo ni mara nyingi huwa linawatatiza wanafunzi.
Naam, ndio. Aha. Ndio. Mm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo unaona mwanafunzi anasema niliyoweza.
Aha.
Kwa hivyo hebu angalia mwanzo kifungu kinamzungumzia kuhusu mtu.
Aha.
Kwa hivyo kama ni wewe ni mtu na ni wakati uliopita, kwa mfano nilivyo, kwa mfano hapa sahihi ni nilivyo, kwa sababu vyo hapo ni kirejeshi cha o kati.
Aha.
Hiki ni kirejeshi cha o kati sahihi. Kwa hivyo unaposema niliyoweza, kidogo hapo ni kisarufi. Kwa hiyo ni mtahini anajua vizuri kwamba huyu mwanafunzi atasoma tu, ataona tu neno yo, kwa sababu vyo kuna yo pale. Na huyu mwanafunzi kwa kutokuwa na umakini ama kwa kuwa kwenye papara ama papara papara, kwa hizo ni harakati za kasi, kwa hivyo ajikute ameweka yo.
Naam.
Kwa hivyo yo ni kisarufi, makosa hijai tu, ni kosa la kawaida la hijai.
Naam.
Kwenye hesabu hapa anayezungumziwa ni kwenye ngeli ya awa.
Naam.
Kwa hivyo vile vile tunarejelea ngeli husika ni ya awa, kwa hivyo ni nilivyo. We.
Haya, basi ndo sehemu ya kwanza hiyo, na nadhani mwanafunzi umekwisha nufaika. Basi nadhani Papa Hiran, tafadhali tasalia papo hapo, twende kwa swali kuanzia nadhani kuanzia 9, lakini nadhani 9 ni kifungu bado, lakini tuone tu mfano kwamba kile kifungu kilikuwa ni tofauti na labda kwa haraka kidogo tuangalie sehemu ya pili ya kifungu, kwa sababu mtahini alikuwa amesema vifungu, kwa hivyo cha kwanza kile tayari kuelekeza, na nadhani maelezo nadhani ni yale yale mwalimu kaka Fredi, sio kwamba soma mara ya kwanza mara ya pili elewa vizuri, sasa wewe mwenyewe anza kuweka majibu.
9. Ehe. Kifungu hewa, basi safi. Aha. Aha, kweli. Yale aliyopewa
Nadhani mwanafunzi mwalimu ameelewa vizuri, naona kwa sababu ya wakati.
kabisa. Bila shaka safi. Sasa hebu angalia kifungu cha pili.
Naam.
Nacho ni tofauti na hicho cha kwanza. Cha kwanza kinapokamilika wazo limeishia hapo.
Cha kwanza ndio. Ndio.
Kwa hivyo cha pili pia kina wazo jingine. Kwa mfano, kitendo cha kiasho watoto kinapingwa na wanajamii kiasho, kisha kuna kituo pale. Wazo la kuwathamini watoto wa jinsia moja kiasho nyingine kiasho kikomeshwa. Kukomeshwa samani. Kisha kuna kituo pale. Mtoto kiasho akipewa fursa bila shaka anaweza kiasho mengi na kuna kituo pale. Watoto basi wanahimizwa kutumia vipawa kiasho ipasavyo. Kwa hivyo unaona hiki kifungu tayari ni tofauti na hicho. Na nashukuru kwa sababu tumeweka wanafunzi wazi kwamba mwanafunzi asisome swali la kwanza hadi 15 ndio aanze kujibu maswali.
Ndio. Aha.
Atapotoka.
Ni kweli.
Kwa sababu hapa ni sawa na ukitoka sasa hivi hapa kwenda mjini kuna njia karibu mbili.
Naam.
Utateremka kisha kuna njia nyingine ya kukupeleka. Kwa hivyo ni sawa na swali hilo.
Ehe.
Mwanafunzi umepopewa vifungu hivyo, tafadhali soma kifungu cha kwanza kisha kiweke, yani jibu maswali hayo, achana nao.
Ehe. Naam.
Kisha njoo kwenye kifungu cha pili pia jibu, achana nacho.
Ehe. Lakini pia azingatie sana suala la muda, asije akakawia sana kusoma vile vifungu, sababu yapo maswali mengine ambayo yanamsubiria kama Papa Hiran atakavyotuonesha hapa sasa katika kiwango chako kwamba sasa mwanafunzi kufikia sasa kuanzia swali la 16 kuendelea utapata nafasi ama utapata swali kuona swali lile ushapewa Swali na umepewa maagizo.
Bila shaka.
Na hapo nakumbuka mwalimu ukisema kwamba nadhani tayari Papa Hiran ashaweka. Hebu tu teremsha kidogo Papa Hiran tupate maagizo anayopewa mwanafunzi kabla ya kuanza kabla ya kuanza kusoma, kabla ya kuanza kujibu, sababu nadhani ataambiwa kwamba soma maagizo na ujibu lile swali kama inavyofaa, kama sijakosea.
Ndio yale swali. Naam. Bila shaka tunaambiwa kwamba kwa mfano 16 unapoona sasa tumetamatisha swali la 1 mpaka 15.
Hapo hapo sawa tu. Naam. Naam.
Swali la 16 mpaka 30 kwa mwanafunzi awe makini, kwa sababu sasa hapa ndo kuna ngome ya Kiswahili.
Ndio. Aha.
Sobure ikaitwa sehemu ya lugha, lugha na msamiati. Yaani ni sehemu ya lugha.
Ndio.
Kwa nini ni lugha? Kwa sababu tunakutahini mwanafunzi msamiati na nini na sarufi.
Aha.
Hebu angalia kutoka swali la 16 mpaka 30, mwanafunzi anaambiwa achague jibu lililo sahihi. Yale maswali ni maswali tofauti. Kwa mfano swali la 16 anasemaje? Kwamba chagua sentensi sahihi kisarufi. Kwa hivyo hapa mwanafunzi anatahiniwa hasa sarufi.
Naam. Sarufi na msamiati kama ulivyosema. Huenda naam, naam.
Bila shaka. Na ikumbukwe sehemu ya maswali ya sarufi huwa mengi kuliko msamiati, huwa kama mawili matatu hivi ama hata swali moja ndio utawala.
Naam. Kwa hivyo sarufi ndio utawala sana katika sehemu hii.
Kwa hivyo hapa hebu angalia swali la 16 ni sarufi moja kwa moja, linatahini kulingana na usahihi wa sentensi.
Ndio.
Kwa hivyo hapa mwanafunzi, tunapozungumza kuhusu usahihi wa kisarufi au usahihi wa sentensi, mwanafunzi arejelee sana sana ngeli, kwa sababu hapa anamtahini ngeli. Msichana amenunua rinda nyingine nyeusi. Hapa lazima angalia neno rinda. Rinda ni ngeli gani?
Naam.
Rinda ni ngeli gani?
Naam.
Bila shaka ni ngeli ya lia. Kwa hivyo angalia sentensi inayooana na ngeli ya lia. Kwa hivyo hapa moja kwa moja atakuwa amepiku ama amelijibu swali hilo. Kwa hivyo tukija 17 vile vile ni sarufi moja kwa moja. Ameambiwa ua ulizungusha waya, chagua wingi wa sentensi hii.
Aha.
Bado tupo kwenye nini? Kwenye sarufi. Kwa hivyo tunapoangalia pia hapo swali la 17 linamtahini mwanafunzi awe makini na ngeli. Je, akumbuke kwamba neno ua ni kitawe. Kitawe kwa maana neno moja lakini lina maana zaidi ya mara tatu.
Aha.
Ua inaweza ikawa kuondoa uhai wa mtu.
Naam. Aha.
Ua inaweza ikawa ni mmea, mmea kwa maana ya maua yale.
Naam.
Ama ua inaweza ikawa ni fence, mzunguko wa nyumba au wa boma.
Naam.
Kwa hivyo hapa mwanafunzi awe makini, je, huyu mtahini analenga nini ama amekusudia nini? Kwa mfano ua ulizungushwa waya. Kwa hivyo jambo la kwanza la msingi mwanafunzi kujiuliza baada ya kusoma hivyo ni kwamba hapa ua, neno hili ua limeangaziwa kwa maana ya mzunguko wa boma sasa, kwa maana ya fence pale nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo ua, na ukumbuke kila neno lina ngeli yake. Kwa mfano kama ni ua ya maua, yaani ua ya mmea, basi ni ngeli ya lia. Lakini kama ni ua ya fence, nitumie neno fence ama mzunguko, basi ni ngeli ya uzi, uzi. Kwa hivyo hapa sasa mwanafunzi anarejelea ngeli ya uzi. Na ndio maana mtahini amekuwa mwepesi sana kumchanganya mwanafunzi.
Naam.
Akasema ua eti maua yalizungusha waya. Sawa sawa, yako sawa sana. Lakini mwanafunzi hatakuwa amelenga ni ua ipi inayoangaziwa na mtahini.
Naam.
Kwa hivyo maua yalizungushwa waya, hapo ni mkosa, kwa sababu tayari amerejelea kwenye mzunguko wa nyumba au boma.
Aha. Naam.
Kwa hivyo hapa moja kwa moja arejelee ua ni nyua, kwa maana ya ngeli ya uzi, kwa sababu cha msingi hapa ni ngeli tu, uzi.
Aha.
Unapokuja swali la 18 ni kuhusu vielezi sarufi.
Naam.
19 ni sarufi nomino. Nomino ipi? Amerejelea sana sana nomino dhahania kutokana na kivumishi bora.
Aha.
Hapa ni mwingiliano wa maneno, kwa mfano nomino kuwa kivumishi. Unapokuja 20 vile vile ni kiwakilishi kwa maana ya sarufi bado.
Naam.
21 sasa ndio tunapata nini? Msamiati, kwamba buibui ni kwa utando, kama vile deshi ni kwa mchwa. Kwa hivyo hapa ni msamiati japo makao sasa.
Aha.
Kisha tunakuja 22, jua kuwa mtikati ni wakati wa saa ngapi? Hapo vile vile ni msamiati.
Aha.
Kisha 23, matunda yamejaa, ni hapo ni matumizi ya, hapo ni kusikiliza na kuongea, matumizi ya nini?
Aha.
Matumizi ya nahau. Lakini ukiangalia nahau hii Yameelezea namna nahau moja kwa moja, kwa sababu hapo 16 mwanafunzi ajue kwamba kuna kusikiliza na kuongea, na vile vile kuna msamiati na kuna sarufi.
Vizuri.
Kisha unapoangalia 22 kuendelea.
Sawa, tosha. Tosha.
Naam.
Mwalimu wajua, mwalimu wa Kiswahili mtazamaji. Kwa hivyo na mimi pia kama hapa sasa najaribu kuangalia mwanafunzi afaidi, sijui kama nakwenda kwa kasi, lakini pia ni kwa sababu mwanafunzi hatuna muda na kabisa ndo maana yake kwamba ushatuelewa.
Nafikiri umetuelewa uzuri, umetuelewa.
Sasa masala ya sarufi, kwanza vifungu vile ashakueleza mwalimu kwamba usivisome vyote vile, ikiwa ni viwili basi soma kile cha kwanza tofauti kabisa na kile cha pili, alafu ukaanza ajibu maswali yako na usisome mara moja. Alafu katika sehemu ile ya sarufi na ufahamu pia utapata maelezo kutoka kwa mwalimu. Sasa pia twaja kwako bado Papa Hirani, nadhani sasa twende kwa ufahamu sasa kwamba labda utapewa kifungu kisome kisha baadaye ukapewa nafasi ya kuyasoma kuyajibu yale maswali mwalimu kaka Fredi. Je, hapa basi mwanafunzi anafaa kuzingatia kipi sasa? Amemaliza kujibu sehemu ambazo tumekushazizungumzia, sasa amekwisha tua hapa. Sasa yapi masala ambayo anafaa kuyazingatia kabla ya kuanza kusoma kuyajibu maswali?
Bila shaka tulikwisha zungumzia uzuri, tulizungumzia wiki jana, kwa hivyo tutapita kasi tu.
Ndio. Naam.
Hapa kama tulivyotuzungumzia ni kwamba mwanafunzi asome kifungu hiki, huwa vifungu viwili, 31 hadi 40 kwa mfano hiki cha kwanza.
Naam. Arobaini. Naam.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Tafadhali, onyo kwa mwanafunzi, ameambiwa ajibu maswali kutoka 31 hadi 40, wala sio 50.
Ndio.
Utamkuta kuna mwanafunzi anajibu maswali yote kutumia kifungu kimoja, makosa makubwa. Kwa hivyo kama tulivyosema tu wiki jana kwamba soma kifungu kizima hicho chote kiishe, mgeni mheshimiwa bla bla mpaka mwisho.
Ndio.
Asome mara ya pili, mara ya tatu, kulingana tu na namna mwenyewe atakavyoelewa. Anaweza kusoma hata zaidi ya mara hiyo ya nne, lakini vile vile awe makini na muda, kwa sababu muda utamsubiri.
Ndio. Aha.
Atakaposoma hivyo, lakini kumbuka kabla ya kufanya hivyo hakikishe ametia nambari kwenye hizo aya.
Aha.
Aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa mfano aya ya kwanza ni mgeni kuendelea, aya ya pili mhadhiri ametukumbusha kuendelea, aya ya tatu daktari Busara ametu kuendelea. Haya namna anavyofanya mwelekezi wetu. Kwa hivyo aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne bwana Busara vizuri, tano hapo hapo safi, nimefurahi mhadhiri. Kisha sita ni mhadhiri safi, saba mimi nimepata vizuri, nane, tisa. Kwa hivyo baada ya kufanya hivi, hilo ni jambo la kwanza kuwahi kufanya mwanafunzi utakapokuwa kwenye chumba chako cha mtihani.
No.
Kwa hivyo akifanya hivyo tayari kuna swali amejibu pasipo hata yeye mwenyewe kujua.
No.
Kuna swali amejibu, kwa sababu kuna swali itamwambia kulingana na aya fulani. Kwa hivyo tena hatapoteza muda tena kuanza kuangalia.
Kwanza kuhesabu tena aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Bila shaka tayari amejibu, sio?
Naam. Aha.
Kisha baada ya kusoma hivi kwa mara na mara tatu ama nne kulingana atakavyoelewa, aje sasa kwenye maswali yake. Asijibu anavyojua yeye. Kwa mfano hapa swali la nikitoa tu mfano 31 umesema hivi, kwa mujibu wa aya ya pili. Sasa tunaona
Unakwenda moja kwa moja hadi kwenye aya ya pili.
pigilia kijisari kwenye, wajua nakumbuka kijana akisema kwamba hilo huwa swali ndio, lakini ni maelezo tu.
Aha.
Swali lenyewe ni aya ya pili ndio ina swali. Kisha ameambia nini? Kwa mujibu wa aya ya pili, nidhamu kuhusu mambo yafuatayo, ila pia angalia neno ila.
Aha.
Unaona hapo sasa ndo swali. Hii aya ya pili ina nini? Si ina nidhamu. Ndio, hii nidhamu zote zimeorodheshwa hapa, ila kuna moja haipo. Kwa hivyo mwanafunzi angalie haya maneno.
Aha. Naam.
Pia akiendelea vivyo hivyo tu kwenye swala la 2 ameambiwa aelezee maana ya msamiati fulani.
Aha.
Kwa mfano zitakazotumbukiza gizani, aeleze maana hiyo. Kwa hivyo tukiendelea hivyo hivyo, haya tulikuwa tumekwisha zungumzia wiki jana, kwa hiyo nafikiri mtahiniwa wetu aliweza kutupata. Kwa hivyo kwa mfano kama sasa hapa 33, kulingana na kifungu muhimu wa michezo. Sasa hapa ni kifungu kizima, wala sio aya ya kwanza, ya pili, ya tatu wala ya nne.
Aha. Aha.
Mwanafunzi arejelee kifungu kizima, na kifungu hiki kina aya 9. Kwa hivyo anaposema kifungu moja kwa moja ni maudhui ama dhamira ya mwandishi.
Aha.
Kwa hivyo maudhui yaliyobeba sasa ufahamu mzima ni yepi? Mwanafunzi azingatie hayo.
Aha.
Naam.
Vizuri sana. Na Hiyo ni 31 hadi 40, alafu kuanzia 41 hadi 50 bado ni kifungu na yale yale ambayo tumeyaeleza mwalimu kaka Fredi ndo ambayo mwanafunzi anafaa kuyazingatia katika vifungu hivyo vote.
Bila shaka. Bila shaka na sawia na vihasho.
Naam.
Pia mwanafunzi asiwe na papara. Unajua kuna mwanafunzi mwingine atasoma kifungu hicho hicho cha kwanza kisha ambatanisha na cha pili.
Naam.
Ni makosa makubwa kwa sababu kifungu cha kwanza ni mafuta, niseme mafuta taa. Kisha kifungu cha pili ni maji. Kwa hivyo ni vitu vile ambavyo haviwezi hata kuchanganywa. Yaani vimetengana kama mbingu na ardhi.
Ndio.
Kwa hivyo asome cha kwanza, aweke majibu, asahau hicho akiachia mbali. Kisha aje cha pili, aweke majibu pia akisahau hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Asisome cha kwanza kisha fidi aje tena aunganishe na cha pili ndo ajibu. Yatakuwa makosa makubwa tena ya jinai haya.
Aha. Haya. Basi ndio hivyo mtazamaji, na baada ya mwalimu kaka Fredi kupa ushauri huo, basi sasa mwalimu, naona muda nao na kwenda kwa kasi kidogo, sekunda zigandi, lakini tuzungumzie kidogo uandishi wa insha basi. Kwanza ni insha aina gani ambazo huenda mwanafunzi atarajie katika mtihani wa kitaifa uanzapo siku ya Jumanne?
Naam, vile vile kwenye insha na shukuru ama ninge kwa sijui kama mwelekezo wetu ana swali hilo hilo la insha.
Ndio.
Ila tukisalia, unajua Kiswahili hakijakamilika pasipo na insha.
Ndio. Naam.
Kwa nini insha? Mwanafunzi mmoja akaniuliza, mwalimu, songewacha tu Kiswahili kisalie tu kiwe Kiswahili. Kwa nini unaweka insha? Insha huwa ni sehemu ya kumtathmini kama mwanafunzi anaweza kujielewa, yani ni kujielewa tu.
Aha.
Kwa sababu tunaposema eleza ama taja kisawe cha neno fulani. Kwa hivyo kwa mfano, kama mwanafunzi atatahiniwa kuhusu msamiati, sarufi au maneno hivyo au viasho tulivyovizungumzia awali, kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza kukim tu ama katika lugha ya Kiingereza wanasema kukram, anaweza kumiliki tu sehemu fulani na kaiweka kichwani.
Aha. Mhm.
Sasa insha ni kumtathmini ama kumpima kiwango cha mwanafunzi endapo huyu huyu mwanafunzi ana uwezo wa kutumia haya mambo yote aliyojifundisha ya Kiswahili. Ana kwa Kiingereza wanasema expressing, yani anaweza kujielezea ama kujieleza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo insha na umuhimu. Kwa nini? Kwa sababu inampa mwanafunzi muda au vile vile mtahini yule kujua kwamba oh, kumbe hakuwa anatahini robot.
Naam.
Unaona, alikuwa anamtahini mwanafunzi wa Kiswahili, mwanafunzi mtu, sio mwanafunzi robot kama ilivyo.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo insha ina umuhimu kwa mwanafunzi na mtazamaji yeyote.
Aha.
Kwa nini? Kwa sababu inapima namna mwanafunzi anavyojielezea, namna mwanafunzi alivyotumia misamiati yake sawasawa, sarufi yake sawasawa, au vile vile mawazo yake sawasawa. Kwa hivyo kwa mfano hapa sasa tukija kwenye utahini, sura nzima ya utahini, mwanafunzi atakapopewa karatasi ya Kiswahili, hasa insha, sasa sehemu ya pili, asome insha hiyo sawa sawa.
Ndio. Naam.
Maelezo kwa maana ya swali sasa, alisome swali hilo sawa sawa.
Naam, naam. Mhm.
Baada ya kusoma maelezo ya swali, kuna swali jingine mwenyewe atajiuliza, je, hii ni insha ya kiuamilifu au ni insha ya kawaida?
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu akifanya hivyo basi itampa mwanga yeye ni wapi pa kuanza kulilima shamba lake.
Aha.
Yeye asipewe kwamba ameambiwa muandikie rafiki au mzazi wako barua ukimwelezea namna unavyoendelea pale skulini au pale shuleni. Alafu yeye anaanza mambo na hapa zamani za kale paliondekea mama mmoja aliyemwandikia mwanawe barua. Makosa makubwa. Kwa hiyo hata kuangalia karatasi yenyewe ndio hiyo hapo.
Naam.
Karatasi hii ina dakika 40. Hutaongezewa ngo hata sekunde moja.
Naam.
Kwa hivyo umeambiwa achia haya nambari, kuna swali pale umeambiwa soma, dakika ni 40. Kwa hivyo mwanafunzi asisemi kwamba ataongezewa dakika 10 au sekunde, hapana. Labda yule atakayekuongezea ni yule tu mna urafiki naye yule. Kwamba umeambiwa soma maagizo haya kwa makini.
Ndio.
Ameambiwa kwa makini. Haya, hebu tuone swali la kwanza au agizo la kwanza lasemaje? Kwamba kwenye nafasi zilizoachwa hapo juu andika nambari yako. Hayo basi, hayo ya kawaida, mwanafunzi lazima ufanye hivyo, jina lako, jina la shule.
Naam.
Sawa. Pili, sasa fungua karatasi hii, soma vichwa ama kichwa cha insha kwa makini na uandike insha yako kwenye nafasi ulizoachiwa ama ulizoachiwa. Kwa hivyo kuna nafasi ameachiwa hapo, ni jukumu la mwanafunzi kutathmini ama kumakinika kwa kusoma vizuri.
Ndio.
Basi nafasi hizo. Hapo pa jina mwanafunzi, hilo si la kuambiwa, utaambiwa na mwalimu wako.
Naam.
Hilo tuache, kwa sababu hata asipoandika ataulizwa aandike. Lakini hapa ndani usipoandika, mama yangu msalie mtume, itakwenda vivyo hivyo. Hata pale pa jina ukiacha, wizara ya tume inasema kwamba wala invigilators, wala wasimamizi wanamwambia mwalimu, tafadhali hakikisha mwanafunzi ameandika jina.
Jina
Hapo utaandikiwa sawa, lakini huo ndani, mama yangu we, utaandikiwa.
ni wewe na Mungu wako.
Ukiacha hivyo hivyo utajua ni mawazo yako.
Aha.
Labda niishe umeambiwa usiandike chochote uache.
Aha.
Hata mimi kama msimamizi wa shule ya Wahonya pale, nikikuta mwanafunzi ameacha hivyo, nitachukulia kwamba ameambiwa waache.
Naam.
Lakini jina, najua jina hujaambiwa uache, jina lazima utaliandika vizuri.
Lazima. Aha.
Umepewa na dakika 40 tu. Umeambiwa hapo kwa mfano, andika insha isiyopungua ukurasa mmoja na nusu ukifuata maagizo uliyopewa. Haya ni maelezo, maagizo yenyewe ndio haya. Anza insha yako kwa pigilia neno ama pigilia kijistari anza, kwa sababu ni makini, kwa sababu kumbuka hii ni insha, ni mojawapo ya insha ya masimulizi, kwamba mwanafunzi huenda aambiwe, au samahani, insha maelezo, huenda mwanafunzi aambiwe malizia au anza.
Aha. Ndio. Ndio. Naam.
Sasa hapo umeambiwa anza insha yako kwa hivyo pigilia kijistari neno anza, kwa sababu ndio sasa itakayobeba kichwa cha insha yako.
Mhm. Aha.
Mimi kama msomaji au mtahini, lazima nianze kwa maneno haya. Maneno yenyewe ni yapi? Kwa kweli niligundua kuwa Mungu akifunga nafasi hapa hufungua kwingine. Kwa hivyo haya ndo maelezo ya kwanza. Na kumbuka insha hii ni insha huru, insha ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu inampa mwanafunzi ruhusa ya kwanza atakavyo. Kwa hivyo anza insha yako kwa tafadhali, mwanafunzi mtazamaji unayetutazama.
Mhm.
Insha yako itakuja kwa maneno mawili. Aidha anza insha yako kwa au malizia kwa maneno yafuatayo.
Aha.
Kwa hivyo kwa mfano hii umeambiwa ukaanza kwa kutumia maneno haya. Kwa hivyo tafadhali usitamatishe insha yako kwa kusema kwa kweli niligundua kuwa Mungu akifunga nafasi ya Mungu akifunga nafasi hapa ufungua kwingine. Hapana, hiyo ama hilo litakuwa swali jingine.
Aha.
Kwa mfano mfalme, mwanafunzi akimaliza kwa maneno haya, kwa mfano amemaliza kwamba haya haya tuliyopewa, hiyo ama hilo litakuwa swali jingine mbali na swali walilopewa.
Naam. Ulopewa.
Kwa hivyo kwa ufupi atapata 0-3.
Aha.
Sitasoma na msimamizi mkuu akiniuliza, haya mbona hujasoma insha hii, nitamwambia mkubwa, huyu mwanafunzi amelitunga swali lake, mbona ona ametamatisha kwa maneno haya badala ya kuanza.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo kumbuka pia, nafikiri hili itakuwa siri kubwa kwa wanafunzi hasa watahiniwa watakaofanya mtihani huo wa 8 na KPSEA.
Aha.
Wakumbuke kwamba wale wasahishaji hulipwa kulingana na wingi wa karatasi walizosahisha. Ajabu hiyo. Kwa hiyo wewe mfalme, ukiwa mkubwa wangu kwenye chumba hicho utakachosahihishia, umenipa karatasi kama 50, sio?
Ndio. Naam.
Alafu na wanafunzi 30 wametamatisha insha hii.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo nikisoma tu naona ai, hayaanza, ameanza kwa maneno yake.
Mhm.
Kisha naangalia pale, ninapoangalia pale chini naona ametamatisha kwa maneno haya.
Aha.
Nafikiri sitapoteza wino wangu bure.
Aha.
Nitakuja tu kwenye sehemu ya maswali pale ama sehemu ya tuzo, kisha nikutuze 0-3.
Aha.
Wewe ukiniuliza, mbona basi umemtuza huyu, nakwambia mkubwa, huyu mwanafunzi amejitungia swali.
Aha.
Hapo hata na wewe pia utasema una bahati kweli.
Aha.
Na huyu mbona pia na yeye vivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nitazoa hela zangu tu.
Aha.
Karatasi nikisaisha kama karatasi 300 sampuli hiyo, nitakuwa nimepata hela zangu bwerere.
Hela hizo.
Na mimi sina makosa.
Hivi kidogo hivi na kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri akazingatia ule mwanzo, lakini pia akamaliza vivyo hivyo.
Basi.
Ipo hatari.
Sasa kumaliza mimi sijali.
Aha.
Huenda labda amemaliza kwa wazo lake tu ambalo sasa si mimi kumbuka wazo langu ni anza kwa sawa. Ameanza hivi. Mimi sitaki kujua tamati ametamatisha vipi.
Ameanza vile. Ndio.
Hata kama atatamatisha kwa maneno hayo, hata kama atatamatisha kwa maneno hayo, mimi nitaamini kwamba ni ubunifu wake tu na mawazo yake.
Vile vile ndio. Mhm.
Sasa kumbuka akimaliza kwa maneno hayo na hajaanza nayo, kumbuka ni swali lake.
Aha. Ndio. Ndio.
Lakini akianza kwa maneno hayo na atamatisha na maneno mengine au maneno yayo hayo, mimi sina hoja sana na ametamatisha vipi.
Mhm.
Kwa hivyo endapo mle ndani basi umetamatisha sawa sawa, wala sina tatizo.
Ehe. Mhm. Mhm. Kwa hivyo naona muda wetu kidogo haunasi, lakini pia nadhani maandishi bora na Kidogo kutofautisha na kuacha nafasi kati ya neno moja na lingine na sentensi pia ni masala ambayo yanazingatiwa sana na watahiniwa, sio?
Bila shaka mwandiko kwa sababu tukija katika utahini au ule utuzaji wa alama, kumbuka kuna maudhui alama 20.
Naam.
Maudhui, je, mwanafunzi amelenga alivyopewa? Kwa mfano hapo ulipopewa, je, umefuatanisha vizuri na ukaleta ule mtiririko sawia? Kuna mwingine ameelezwa hivyo kisha anatoka pale anasema asubuhi hiyo niliweza kujipamba na kujirembua kwa kujipodoa podopodo sijui nini nini kwa kuelekea harusi hiyo kweli tuli. Kwa hivyo hata wewe msomaji ukiangalia unaona tu huyu amepotoka. Kwa hivyo endapo utafanya hivyo basi huenda ukanyimwa alama kwa sababu hujalenga maudhui. Kumbuka maudhui yana alama 20. Matumizi ya sarufi na msamiati, je, matumizi yako ya sarufi, maendelezo ya maneno yako sawa? Makosa ijaye hayapo sawa. Matumizi ya msamiati, kwa mfano nataka labda unazungumzia kuhusu neno fulani ama wazo la kilimo na ukaleta msamiati fulani wa kilimo pale, au harusi ukaleta msamiati fulani, au ukaleta neno fulani ambalo linaoana tu 100% na maelezo, nitakupa alama zako 12.
Aha. Naam. Aha.
Kisha kuna ule muonekano tu.
Naam.
Je, muonekano wa kazi yako uko sawa?
Naam.
Muonekano uko sawa, mtindo na muonekano uko sawa, safi, amepanga aya zake vizuri, aya fupi, ndefu, ndefu, fupi.
Aha. Ndio.
Basi kama amefanya hivyo iko sawa, mimi nitamtunuku alama zake. Kuhusu aya asihofu, maana aya inaweza ikawa hata neno moja tu, nilikimbia nikachoka, hivyo tu inaweza ikawa aya, kisha akaja kwa nyingine.
Aha. Aha.
Kisha hati kama ulivyosema, je, hati ni hati iliyoshikamana ama ni maneno yanayojisomea?
Naam.
Tafadhali asishikanishe maneno, ayatenganishe, itakuwa sawa.
Ndio.
Mimi nitamtunuku alama zake. Alafu kisha mshikamano, je, mtiririko wake uko sawa mwanzo mwisho? Mimi nitampa alama zake 3.
Aha.
20.
Ndio.
Kisha kuna alama 3, 12, kisha kuna alama 5, 3 na mwisho. Kwa hivyo endapo mwanafunzi amefungamana vizuri atapata alama zake 40.
Aha. Na pale mwisho kabisa ambapo hamna chochote, mwanafunzi akaandika nisaidie ewe Mwenyezi Mungu, utamnyima alama?
Sasa sijui kama ni mojawapo ya sehemu ya wazo lake aliko.
Hamna sehemu yote, ni yani mambo yake tu pale, so help me God kama anavyoandika.
Wengi huandika hivyo, lakini nafikiri vimbwanga mganga hivi ni vikorombwezo tu vya mtihani. Huwa tunawakataza wanafunzi kusema kwamba badala ya kupoteza muda huo, kwa nini asipitie kwenye karatasi na akakosoa yale makosa.
Wasifanye hivyo. Aha.
Mwingine hata wachia mbali yale so help me God. Kuna mwingine atakuwekea wimbo mzuri wa Madilu System hapo, wote ameupachika hapo kwa sababu aliona kwenye marimba hapo hapo West TV.
Atuachie hayo kwenye marimba baadaye saa 12 leo tunafanya marimba zilizopendwa leo.
Jamani. Utaona mwingine kwa sababu aliunakili, akasema huyu ni yule mfalme wa dawati na ana marimba, jamani, anaweka Madilu hapo.
Hapo hapo basi.
Oh, maskini wote ama wana marundo kwa
Sasa sijapata nafasi ya kusahihisha mtihani mwanafunzi, usiniweke huko, sitakutana na karatasi lako.
Bila shaka asifanye hivyo kwa sababu huko sitashughulika nayo kwa sababu ni sehemu ya yeye mwenyewe kupoteza muda tu.
Naam. Naam, naam.
Kwa nini asipitie nchi yake akikosoa, akiondoa matatizo au makosa madogo madogo? Hilo ndio swali kwake.
Vizuri, kufikia hapo mtazamaji, si hatuna la ziada ila kutamatisha awamu ya kwanza ya dawati la lugha, lakini kabla tuondoke, wacha mwalimu atupe nukuu za kaka Fredi.
Bila shaka nafikiri wanaendelea, wengi wanajifundisha huko.
Naam.
Ajabu ni kwamba baada tu ya nukuu hizo wapo wanapata zaidi ya rafa kama 10 na wananiambia kaka, wengine wamerekodi wananitumia tu, wanafurahia kwa sababu naamini mwisho wa siku wamejifundisha kitu.
Aha. Naam, naam. Vizuri. Kweli.
Kwa hivyo hasa kwa wanafunzi wanasema kwamba muda huu ni muda wa mtihani, ni muda wa wewe kusawazisha sehemu ipi ambayo ilikuwa ngumu kwako. Huu sio muda sasa wa kuchukua matopa mengi unayarundikisha pale kwa ajili ya kusoma ama kudhibitisha kwamba sijui wewe ni msomi zaidi. Hapana. Kumbuka Waswahili wakasema kwamba muda wa meli kuzama sio muda sahihi wa wewe kujifundisha kuogelea. Muda wa kupakua na kuandaa kwenye meza sio muda sahihi wa wewe kuosha na kusanifisha vyombo vyako. Tumia muda wako sawia ama sahihi. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Naitwa Mwalimu Kaka Fred. Mitandao yangu yote tutatagusana. Shukrani.
Asante sana mwalimu kaka Fredi kwa kutenga muda wako na kuja, nakushukuru sana.
Bila shaka sana.
Mwelekezi wetu naitwa Hiran Mugaisi, amekuwa upande wa pili. Mimi naitwa Mfalme Kabaka. Aisee mwanangu, nakutakia kila laheri bwana, kaukoboe mtihani. Naamini umekwisha andaliwa vyema. Sisi tunasubiria tu kusherehekea baadaye mwakani. Awamu ya pili ya dawati la lugha Najia kwako kitambo si kirefu sana tokea sasa. Maasala.